Breaking news kutokea hapa Rich Media, karibu popote ulipo duniani. Aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Yanga Sports Club kipindi hicho, Imani Madega amefariki dunia leo hii nyumbani kwake Chalinze mkoa wa Pwani. Madega anatarajiwa kuzikwa kesho Chalinze nyumbani kwake. Kiongozi huyo atakumbukwa na wananchi wa Yanga kama mmoja ya viongozi majabari na kuacha kiasi cha shilingi milioni 200 katika akaunti za klabu hiyo. Hii ni taarifa ambayo sosi nimepata kupitia Manara TV kupitia Instagram, lakini pia pongezi lambilambi zimekuja kwa wengi sana. Nikijaribu kutazama comment ambazo ametuma hapa, Eric amesema RIP mwenyekiti, Sangu amesema apumzike kwa amani CDE. Kifaru Tembo amesema pumzika kwa amani mwenyekiti. Walid Ngo amesema rest in peace Paradiso wakili Imani Madega. Mwanabana Hamisi Ngwende 100 amesema RIP kiongozi, Allah akujalie kauli thabiti. Mwingine The Great Aleuya amesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. By the way, comment zimekuwa nyingi ambapo kimsingi ni za kumtakia mema, ambapo huko aendapo na ni amefariki kwa siku ya leo, na huyu ni kiongozi wa zamani wa klabu hiyo ya Young Africans, ambapo ni huzuni kubwa kwelikweli. Atakumbukwa kuwa ni kiongozi ambaye alikuwa ni muwazi sana, amekuwa akizungumza ukweli kabisa, ambapo alishai kumchana live kabisa ama kumwambia ukweli mfadhili Manji. Ni taarifa ambayo ni ya muda mrefu kwelikweli, ambapo nimejaribu kutafuta hapa habari hizo alizosema Manji juu ya uongozi wangu ni uongo mtupu, ni kama kamchana. Ukweli ni kwamba ujio wa Manji ndani ya Yanga unaonekana kama ukombozi wa kifedha, lakini ukweli ni kuwa amekuja kwa lengo moja tu la kuiangamiza klabu ya Yanga kabisa na hatimaye kuunda kampuni. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amen.